Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia karatasi ya tatu Kiswahili na tunaanza na swali la kwanza ambalo ni la lazima, ushairi. Nitasoma ushairi. Anwani ya ushairi ni mbele ya safari. Ilipoanza safari, ilianza kwa dhiki. Tulishikana kwa ari kwenda safari ya haki. Tukawa ni majabari, nyoyo zisihararuki, tukajizatiti. Njaa ikawa thabiti na kiu kutamalaki. Nasi tulitia dhati, tusijali kuhiliki. Ingawa mbele mauti, dhila na mingi mikiki, tukajizatiti. Huu mwisho wa safari, tukaambiwa ni haki. Shangwe kwetu na fahari, utumwa tutaki. Kuwa mbele ya safari, juhudi iliyobaki, tukajizatiti. Ile ilikuwa ndoto, mwisho wake mafataki. Nguvu zimechoma moto, sahala amekuwa dhiki. Wagombania kipato, utashi haukatiki na kutabakari. Msafari ukasita kwenye mlima wa haki. Kijasho kinatuita, mlima upandiki. Basi sote kijipeta, kukikwea kima hiki, twataka hazina. Tukiwa migongo wazi, tukainama kwa shaki. Tukawachia ukwezi, kialeni wadiriki. Wakapanda bila kazi, kuteremka miliki. Wakaita pia, wakafikia makazi ya pumbao na ashiki. Huko wakajibirizi, kwenye raha lakilaki. Wakaishaua ngazi ya umma ulomiliki, mbele ya safari. Na hazina yetu sote, kuishusha hawataki. Wamo wanatema, kwa umati halaiki. Imezima nia yote, kiza akitakasiki, mbele ya safari. Swali la A, eleza safari inayorejelewa katika shairi hili. Kwa hivyo kwanza kuna safari ya kupigania uhuru, au unaweza kusema kupigania haki, na utatoa sababu pale, kwa sababu umeambiwa ueleze, unasema kuwa ni kwa sababu walitaka milki pamoja. Ba, onyesha kinaya cha safari inayozungumziwa. Kwa hivyo kinaya ni kinyume cha matarajio, na kinaya hapa ni viongozi kujinufaisha na wakati huo raia ni maskini. Pia tunaona viongozi kudharau raia na kuwatemea mate. Pia ni kinyume cha matarajio kuwa raia kupigania uhuru na kutofaidika. Pia raia kutoafikia maazimio na ilhali wamiliki haki. Pia ni kinyume cha matarajio kuwa walianza safari pamoja, lakini mwishowe wanabaguliwa. Swali la cha, taja na ueleze bahari mbili za shairi ukizingatia mizani na pili vina. Bahari ni aina ya shairi. Kwa hivyo ukizingatia mizani, shairi hili aina lake ni msuko. Msuko kwa sababu mshororo wa mwisho wa kila ubeti umefupishwa. Pia ukizingatia vina, shairi hili ni ukara. Vina vya kati vinabadilika, lakini vile vya mwisho vyote kutoka ubeti wa kwanza hadi wa mwisho vinafanana, yani vinatiririka. Ndio maana tunasema ukara. Swali la da, andika ubeti wa saba kwa lugha ya nathari. Ubeti wa saba unasema wakafikia makazi ya pumbao na ashiki, huko wakajibirizi Kwenye raha laki laki, wakaishaua wakaisahau ngazi ya umma ulomiliki mbele ya safari. Kwa hivyo hapa unaeleza kwa maneno yako mwenyewe umeelewa nini. Sasa unaondoa kile kigezo cha ushairi, ule muundo wa ushairi. Au ukiangalia upasi kuonyesha muundo wa ule ubeti kwa sababu unaelezea ushairi huo umeuelewa vipi. Hivi kwamba ukiueleza mtoto wa gredi ya 4 anaweza kuelewa nini kinaendelea, au ushairi au ubeti huo ambao ni ubeti wa 7 unasema nini. Kwa hivyo ondoa kabisa ule muundo wa ubeti. Kwa hivyo unaondoa koma, unaondoa mishororo. Yaani ukiangalia hivi sipaswi kuona mishororo. Kwa hivyo unaandika kwa sentensi. Na si uandike kwa sentensi 4 kwa sababu mishororo pale katika ubeti wa 7 ni 4, hapana. Andika kwa mfululizo. Kwa hivyo hapa mshairi analalamikia kuwa viongozi walipofikia hali nzuri ya maisha, tamaa ilizidi huku wakiwa na starehe za kila aina na wakisahau waliowapa nafasi za uongozi ili kufikia hali yao ya sasa. Swali la A, eleza umuhimu wa aina mbili za uhuru wa kishairi zilizotumiwa katika ubeti wa 6. Kwa hivyo hapa tunaangalia ubeti wa 6 pekee, na ukiambiwa hapa uhuru wa mshairi unaambiwa uhuru wa mshairi unaambiwa uonyeshe kuna nafasi ambayo mshairi amepewa kutumia lugha vile anataka, yaani kutimiza vile vigezo vya ushairi. Na tunajikita tu katika ubeti huu wa 6. Kwa hivyo hapa ndipo utaangalia iwapo kuna inkisari, kuna mazida, kuna tabdila, kuna kuboroga au kubanaga sarufi, iwapo kuna lugha ya kale, kuna lahaja. Mambo hayo ni kawaida. Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo unapaswa kuangalia. Kwanza katika ubeti huo ubeti wa 7, kwanza kuna inkisari, na inkisari inajionyesha vizuri. Tukawachia. Ile koma hapa inaonyesha kuwa kuna silabi imewachwa. Ndio maana unasema tukawachia. Inapaswa kuwa unaandika neno hilo linapaswa kuwa vipi? Tukawaachia. Na kutosheleza mizani. Inapaswa kuwa tukawaachia. Kuna a hapa. Na hili kutosheleza ile mizani. Pili, kuna kuboroga sarufi. Wameandika pale kialeni, kialeni wadiriki. Inapaswa kuwa wadiriki kialeni. Kuleta urari wa vina. Nataka kuleta urari wa vina, ndio maana waligeuza ule muundo wa maneno katika ule mshororo. Pia kuna tabdila. Ukiangalia hapa wametumia neno shaki badala ya tukainama kwa shaka. Kwa hivyo huo umefanya hivyo kuleta urari wa vina. Wamegeuza muundo wa neno. Pia pale kuna lahaja au kipenda ite lugha ya kikale. Wamesema pale kialeni wadiriki, kialeni. Kialeni kuleta ule upekee wa msamiati. Swali la fa, eleza umbo au muundo wa shairi hili. Ukiangalia shairi nzima unaona nini? Muundo huwa unakuuliza sura ya shairi ni nini? Kwa mfano ukiulizwa mahali ambapo kuna chumba au ukiulizwa muundo wa chumba hicho, labda chumba kimetengenezwa kwa saruji, utapata pale kuna dirisha, kuna milango. Kwa hivyo muundo, ukiangalia sura, ukiangalia unaona nini katika ushairi, kwa sababu umeambiwa umbo la shairi hili. Kwa hivyo kwanza ukiangalia shairi lina beti ngapi? Unazungumzia beti. Beti ni nani? Hata tumeorodheshewa hivi.
Katika kila ubeti kuna mishororo mingapi? Mishororo minne katika kila ubeti. Na pia usisahau kuwa ule mshororo wa mwisho umefupishwa katika kila ubeti. Kwa hivyo unasema mshororo wa mwisho umefupishwa katika kila ubeti. Pia unasema mshororo wa kwanza hadi wa tatu katika kila ubeti una vipande viwili. Vipande viwili viwili hadi wa tatu. Na hapa usisahau kuwa mshororo wa mwisho una kipande kimoja tu. Kwa hivyo lazima uongeze hapa mwisho. Kisha kila mshororo una mizani 16 na mshororo wa mwisho una mizani 6 katika kila ubeti. Lazima uhesabu kila ubeti, kwa sababu ukiangalia kanseli kila mwaka wanaleta mshororo mmoja ambao una mizani zaidi kuhakikisha kuwa wewe unasoma ushairi na kuelewa. Pia vina vya ndani havifanani, ilhali vile vina vya nje vinafanana. Na hata tulisema wakati tulikuwa tunazungumzia aina ya ushairi ukara. Kwa hivyo vina vya ndani havifanani, lakini vile vya nje vinafanana. Vyote vya nje ni ki ki ki, lakini ukiangalia vile vya ndani ni tofauti. Je, umeelewa? Tafadhali niandikie maoni pale chini na uniambie video ambayo unataka nifanye kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.